Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina ni Michibabu. Siku ya leo niko na
The King Sultan.
The King Sultan kama ulivyomsikia mwenyewe. Kitu kikubwa kilichotuweka hapa siku ya leo, tunataka kujadili na kuchambua mkutano wa kijiji cha Nungwi ambao tayari ulifanyika juzi. Mkutano, wanasema mkutano wa mbunge mheshimiwa, ulikuwepo kwenye mkutano ule, si ndio?
Ndio, ndio,
Kwenye mkutano wa mbunge wa kijiji, mheshimiwa juzi alizungumza akasema, alizungumza suala la maji.
ndio. Alizungumza nini? Ndio.
Lakini kabla hajazungumza mbunge alipata nafasi mwanaharakati akaweza kutoa short story kwa ajili ya ile suala la maji ilivyo.
Alikuja mwanaharakati. Ndio. Short story. Ndio, ndio.
Akazungumza mbunge pale, mbunge naye akaeleza. Sasa kidogo tuweze kumsikia jinsi gani mbunge alivyokuwa anazungumza.
Nini alikiongea?
Mimi niseme tumpigieni makofi mwanaharakati, kwa sababu hizo jitihada ambazo kazizungumza hapa katumia dakika chache mno kuweza kuzizungumza, lakini huo mchakato almost sasa umechukua mwaka mmoja na nusu kuweza kuwafuatilia hayo. Ni hodari wa kuzungumza masuala aliyofanya kwa mwaka mmoja na nusu, alafu inazungumza kwa dakika 5. Kajitahidi. Kusema kweli, kazi ya kufuatilia swala la maji, maji ambayo tunayafuatilia nje ya kijiji hiki cha Nungwi, ni kazi ambayo inahitaji moyo wa ujasiri. Mbali ya kuwafuatilia nje ya kijiji cha Nungwi, lakini mita za kwenda chini unapoyafuata maji, maana yake ni kazi nyingine kubwa. Na ndio maana unakuta katika miradi mingi na uwezo ukitangaza tenda unaweza kupata support, lakini huwezi ukamkuta mtu wa mwekezaji akawekeza sana kunako masuala ya maji, kwa sababu anajua una uwezo wa kutumia gharama kubwa kuyatafuta maji, lakini gharama hizo zikachukua muda mrefu kuyalipa. Seuze maji unaolengwa kuwapeleka kwa wananchi, ambayo hayo hayana cha kurejeshwa isipokuwa ni bure. Wanaharakati wameeleza kwamba tumechimba visima viwili. Hili ni kweli, jitihada hizo ni kubwa, tena visima ambavyo ni vikubwa mno, na visima vyote viwili serikali ilitupatia umeme wa kutosha, transformer wametupatia ya kutosha. Tulikuwa tunalalamika bomba zetu zinatumiwa zinachanwa humo barabarani, tukapatiwa bomba 250, tukaweka mtandao mpya. Mheshimiwa Rais katusaidia, lakini bado kwa kuwa riski ya maji Mungu hajatuwekea mkono mpaka hii leo bado inatusumbua. Na si viwili tu hivyo visima, hivyo viwili vinatajikana kwamba kimoja kimetoa yebo yebo, kimoja kikafeli kabisa, lakini na cha tatu kilichimbwa. Siku ya kwanza tulipata maji safi, siku ya pili kikatoa vumbi, au sivyo wanaharakati? Siku ya pili kikatoa vumbi tupu. Manake kwa kipindi hichi tumechimba visima vitatu kuhakikisha tunaleta maji huku Nungwi, lakini bado jitihada zetu hazijamata. Hatujafa moyo, bado tunaendelea kupambana na kupigana. Juzi wameniambia kwamba tumeshakutana na maafisa, tumeshakutana na masheha, tumeenda kwa mkuu wa mkoa, tushakutana na maafisa umeme na tumeshajua changamoto nini. Wakatoa ushauri. Nikamwambia mimi si mtaalamu wa maji wala sisi si wataalamu wa maji. Nyinyi ndio mnahusika na masuala ya maji. Ninachoomba, nachukua ushauri wenu, nachukua mapendekezo yenu na hayapingwi. Mnataka kiasi gani? Milioni 20. Mheshimiwa Diwani, kesho ongozana na wanaharakati, mwenyekiti, nashukuru hili huna haja ya kupinga, milioni 20 waende wakakabidhiwe. Najua hiyo pesa inayozungumzwa hapa ni ya jimbo, na mimi ndio mbunge wa jimbo, na huyu ndio mwenyekiti wa jimbo, na viongozi wangu wapo wengi. Pesa ya jimbo, jimbo ni ngapi? Lakini ile ni hela ya wananchi, inatakiwa itumike kwa matumizi ya wananchi. Watu wenye shida kubwa ya maji kwanza. Mungu, hili haliwezi kupingwa kwamba milioni 20 ielekezwe Nungwi haraka iwezekanavyo, na mimi katika hili nitaongoza. Na katika hili mkuu wa wilaya alikuwa awepo hapa, lakini kwa uwezo wa Mungu hata na yeye katika ziara yetu akiwa mzima tutaongozana kwenda halmashauri, na hili haitoenda kamati ya mbunge tu, wanaharakati wote nyinyi ndio mtakaoongozana na mimi, sawa, ili twende tukaidai chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya, kwa sababu wakati mwingine pesa hizi kuzidai zina changamoto. Nyinyi si wageni, Sasa tunataka kutumia nguvu kubwa kwa kuhakikisha ndani ya wiki hii Jumatatu mpaka Ijumaa hii hela iwe imeshapatikana. Mheshimiwa Diwani, andika muhtasari ya kikao hichi ili isije ikawa changamoto yote utakayemweka hapa, kwa sababu kule lazima atakwambia uweke muhtasari ya kikao cha wananchi walichoridhia huo mradi. Nani anayopinga mradi huo? Hakuna mwananchi atakayepinga mradi huo. Andika muhtasari, wasainishe watu, twende na majina yetu walioridhia hawa, wamwage mzigo pale. Ndugu wananchi, mimi nafikiria kwa swala la maji tuendelee kuvuta subra. Na DJ Sharifu wale wekezaji, jitahidi hata kule juu ya kilima nako pia tunapata.
Mimi nadhani Sultani mbunge umemsikia alichokizungumza.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kesi ni nzito, ni kubwa sana. Sasa hebu kiupande wako hili swala wewe unalionaje? Maana yani unataka kulitafakari, kulijadili, unashindwa. Hili unalionaje hili swala?
Unajua mimi niongee kitu kimoja. Mimi nimependa sana kwa sababu mbunge kaongea kwa hisia sana. Yaani kadri vile anavyoongea kuna picha anapata huku nyuma. Nikukumbushe tu hapa Nungwi tulikuwa tuna wimbo unasema Tumbatu hakuna maji wala mfereji.
Wala mfereji umetusibu.
Mimi
Na kipindi kile lakini sisi tulikuwa tunapata maji.
Yes. Unajua sasa hivi watu wana Nungwi mifereji ni kweli hatuna, ila mahozi tunayo, tuna vibirika.
Mifereji tunayo iko nje lakini haitoi maji. Haitoi maji.
Ukiachana na hapo, vile vile kuna msanii aliimba, huyu ndo anatusibu sasa hivi. Umeme na maji Tanzania shakuwa kero.
Imekuwa kero.
Mimi nasema umeme na maji Nungwi shakuwa kero.
Ishakuwa kero.
Unajua hayo yote ni pita pita hapa hapa.
Ndio.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi naangalia kuna mtazamo mmoja nauangalia kuhusiana na hili swala ambalo la kikao cha juzi. Mimi naanza kuja kwenye swala kwa sababu tushaongea vikao kama hivi, tushakaa vikao vingi kama hivi, lakini still tatizo lipo. Na still tunapoongea tatizo kama hili tuna waja mpaka wanaharakati, kuna watu wanaitwa wanaharakati ambao ndio mtazamo wetu mkuu wa dira yetu, kwa sababu wao ndo tunawaangalia, wanakuja kutuambia kwamba tumefika hapa, tumefika hapa, tumekuwa hapa, tumekuwa hapa.
Tunawajadili ndio. Na dira yetu.
Ingawa hizi taarifa kuna watu hazitufiki na ndio maana tunalalamika. Kwanza kitu kimoja, tunapoweka vikao kama hivi, tuwape nafasi nani wananchi zaidi kuliko kuongea sisi zaidi.
Lakini Sultani, hapo hapo kabla hujaendelea, swala la wananchi, mbona unapokuwepo mkutano pale wanakuwa wachache?
Ndio mimi nawapongeza hawa ambao wanajitokeza. Kwa nini nawapongeza wanaojitokeza?
Ndio.
Habari zinafika. Ukisema
Zinawafika kwamba tayari hawajakuja.
kwamba tusifanye kwa sababu hawaji wote, wale wanaokuja wanawashawishi weza wao pale kwa unajua ukisema kwamba mkutano wa mara hii ulinoga, mtu fulani anashawishika aje. Kinachosikitisha kitu hichi kimoja. Unajua mimi nakuja kwenye swala la maji.
Maji
Musa, kwenye familia yetu tumezaliwa hawa wawili.
wawili.
Kuna mama yetu ambaye anahitaji kuhudumiwa na wanaomsimamia mama ni sisi watu hawa wawili.
Ndio. Watoto.
Umenifahamu? Inatokea muda Musa una harakati zako za kifamilia yako au labda mazonge yako tu binafsi.
Ndio.
Utasema sultani atafanya nini? Ataenda kumhudumia mama.
Atakuwepo pale.
Katika hali aliyokuwa nayo mama anataka kuhudumiwa kila siku. Utasema acha mimi niende na harakati zangu, mama atafanya, atahudumiwa na sultani. Lakini kumbe nyakati zile zile na sultani naye ana nini? Ana mazonge yake.
Ana jambo lake ndio.
Na yeye anasema vile vile kwamba Musa ataenda kufanya nini?
Ataenda kumtazama.
Ataenda kumwangalia. Hichi ndio kinachotokea.
Sasa
Maana yangu ni kwamba hawa wanaharakati hawa tunaoita wanaharakati wasiwe wanaharakati,
wawe ni wafanyakazi.
wawe ni wafanyakazi, wawe ni waajiriwa kabisa. Wawe tena wana timetable yao.
Sasa ngoja kwanza Sultani, ngoja kwanza. Unaposema wao wawe ni wafanyakazi, wasiwe wanaharakati.
Ndio. Ndio. Wasiwe wanaharakati.
Na nini chanzo cha kusema wawe wafanyakazi na wasiwe harakati?
Ndio.
Kwani ni reasonable ya hapo?
Kuna vitu viwili.
Maana umetutumia fasihi kidogo hapo, umesema sijui mama atakuwa hayupo nini.
Ndio, kuna vitu viwili, kuna vitu viwili.
Tuweke wazi.
Unajua tunapouangalia mfumo mzima wa maji Nungwi, unahitaji mtu kujitolea totally, yani siku nzima. Yani upewe wewe sasa, umbiwe wewe simamia maji ya Nungwi siku moja peke yako, inakuwa haifanyi nini?
Haitoshi, ndio.
Haitoshi.
Sijui unanielewa vizuri eh? Visima vyetu vipo wapi?
Viko sehemu tofauti.
Viko sehemu tofauti. Kama vipo sehemu tofauti, kunahitajika kwamba mimi nitamtaja Kombosi kwa sababu ni mjomba wangu na tunawezana. Kunahitajika Kombosi awe ana usafiri.
Na ule mwingine pia Silima, ule mjomba wako sijui au nani.
Sijui umenifahamu? Awe anafanya nini? Ana usafiri wa kutoka hapa kwenda sijui Kilindi, sijui kwenda Kiwashangwe, sijui kwenda wapi, kwa sababu kila muda kunahitajika kwenda kuangaliwa labda tenki, kwenda kuangaliwa mashaka gani, kwenda kuangaliwa mashaka gani. Umenifahamu? Kombosi ana familia nyuma, ana harakati zake za kifamilia nyuma. Sijui umenifahamu vizuri eh? Ukiacha hayo, kuna masuala ya mgao wa mali. Hapo nyuma tulikuwa tunayapata. Leo zamu ya wapi, zamu ya wapi, zamu ya wapi, mpaka inafika wakati Kombosi analala yupo hoi bin taabani. Ukiwa kuna timu ya kina Kombosi wanapata chochote kitu mwisho wa mwezi. Narudia tena, kukuwa kuna hii timu tunayoita wanaharakati, wakiwa sisi wananchi tunawatengea asilimia fulani mwisho wa mwezi, basi hata ile kujitolea yao itaongezeka. Itakuwa ni nini? Ni utendaji wa kazi wao, kwa sababu wanajua kwamba naacha langu nafanya hili. Umenifahamu eh?
Nakuelewa fika Sultani, lakini nataka niingie hapo Sultani.
Ndio,
Mimi upande wangu kabla hujafikia huko mwisho, sidhani kwamba suala la wanaharakati limekuwa tatizo kiasi hicho kwamba labda pengine kwa sababu hawajaajiriwa ndiyo maji hayapatikani. Sijui kama ndio ulivyokusudia, lakini ni kweli watahitaji labda kufanyiwa mazingira at least kwamba zile kazi zipate kuwiana kwamba okay, nafanya kazi hii kwamba nahakikisha nyumbani kutakuwa kuna kitu cha kutosha kulisha familia yangu.
ndio, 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 ndio,
Unaona? Sio kwamba nije hapa huku baadaye nikimbie kwanza nikatafute kibarua nifanye kazi.
ndio.
Hilo liko sahihi, lakini sio reasonable ya kusema kwamba labda maji tunakosa kwa sababu hawa hawapewi.
Wao kwa sababu maji tu yanakosa kwa sababu hawapewi chochote kitu.
Mimi nahisi kuna kitu hapa kinachosababisha tukose maji. Ni kitu gani?
Unajua utakuwa umenielewa vibaya, na hichi ni kwa ajili ya wananchi wote waweze kunielewa vizuri.
Mwambie. Waeleze, mwambie.
Unajua nimeongea kwamba hawapewi chochote kitu kwa sababu kuna siri ya utendaji na usimamizi wa hii hali.
Ili suala
Mheshimiwa mbunge alisema kwamba no. Mheshimiwa mbunge alisema kwamba kuna milioni 20 zinahitajika kufanya hivi kufanya hivi bila ya usimamizi. Bila ya nini?
usimamizi.
Usimamizi wa kwamba labda kwa sababu ni lazima watoke kina Kombosi wakalisimamia hili swali. Sijui umenifahamu eh? Kombosi hawezi kuacha chake, sometimes wanaacha vyake vingi, lakini tunahitaji usimamizi uliokuwa thabiti. Tunachukua kwa mfano milioni 20 zimekuja, umeme tumenunua stabilizer, sijui umenifahamu eh? Tunataka mpangilio wa maji chumvi na maji kunywa, kwa sababu maji kunywa yanakuwa hayatoshelezi, lazima tuyapangie system yani.
Ndio.
Nani asimamie haya mambo? Mwanaharakati, si ndivyo ambaye tunamwita mwanaharakati? Hapo ipango timetable. Kimeharibika, nani tumlaumu? Mwanaharakati.
Wewe ili suala la wanaharakati, mimi nadhani iko hivi, kwa sababu wanaharakati kuwatengeneza kuwa wafanyakazi, tutahitaji kuwa na wanaharakati wengine, kwa sababu wakishakuwa wale staff sasa ni wafanyakazi, utendaji utakuwa wakifanya kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua wafanyakazi wanapokuwa waajiriwa, kwa lazima tupate wanaharakati wengine ambao watafanya harakati za kuyasemea matatizo ya Nungwi, kama DJ Sharifu labda vile.
Ndio.
Na DJ namkubali ujue.
Na ndio maana
Kwa atakuja kubaki kuwa peke yake DJ.
no. Na ndio maana kwenye serikali yoyote kunatengenezwa ngazi za kamati.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ya hizi kamati. Hii ni kamati ya kitu fulani, hichi ni kamati ya kusimamia hichi, ni kamati ya kusimamia hichi. Sijui umenifahamu?
Ndio.
Sina maana mbaya kusema kwamba wafanye wafanya kazi. Na maana hii kwamba endapo kwamba umeme tushanunua stabilizer. Sijui umenifahamu?
Ndio.
Baada ya kununua stabilizer, maana yake tutakuwa tumesolve swala la nini? La umeme. Kuna masuala mengine ambayo yanatakiwa kusolviwa. Hili swala la maji peke ya kijiji cha Nungwi linatakiwa anytime mtu awe active muda wote. Sijui hapo utakuwa umenielewa.
Nakupata vizuri sana Sultani.
Umeme ukizima, Si kupungua kwa umeme, umezima. Si umenifahamu eh?
Na ndio.
No. Umeme umezima. Lazima mtu ahakikishwe amefika kwenye nini? Kwenye mashine.
Ndio.
Mimi na kazi zangu, sipo mwajiriwa pale. Kila mmoja atakuwa na usiri fulani, ataenda fulani, ataenda mwalimu apite. Mwalimu apite yuko kwenye maiki, lakini akiwa ni ajira yake, watamtengeneza mtu maalum wa kusimama huko. Umeme ukizima, unatakiwa na switch ikafanya nini? Ikazimwe muda fulani, zisije zikaharibika.
Ili kuopoa mashine zisije zikaharibika.
Umenifahamu eh? Na muda fulani tenki inatakiwa ifanye nini? Ijazwe. Tenki ikijaa, kunatakiwa sistimu hii ifanywe hivi. Yote hii ni kwamba ile timu ikae pamoja, kutengenezwe nini? Formula maalum.
Sasa Sultani, mi ningesema wewe umetoa mawazo hayo, hiyo tunaenda kufanya hiyo kazi. Wewe unafikiria kwamba kwako hii ni mwarobaini wa kwenda kumaliza hili tatizo?
Unajua, unapokunywa dawa uwe na imani.
Ndio.
Wewe si unakunywa dawa, uwe na nini? Imani ndio imani ndio inayotanguliwa kukufanya nini?
Imani kwamba nitapona.
Kukuponya. Kwa hiyo mimi nina imani kama na wenzangu watakuwa na imani kama hii, basi kwa asilimia kubwa tunaweza tukaona kuna mafanikio fulani yanapatikana.
Ni kweli. Ndio.
ZAWA wana watu maalum wamefanya nini? Wamewaajiri. Kwa nini hapa?
Hapo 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 usende mbele Sultani. Kwenye ZAWA, unapozungumza ZAWA, tuseme hapa Nungwi ZAWA na watu wao.
Ndio.
Wewe unawafahamu watu wa ZAWA hapa Nungwi?
Mimi namfahamu Mwalimu Apite Haji Ali, ndio.
Mwalimu apite. Je, swala kama hili anahusikaje? Si lazima anahusika.
Swala kama hili anahusika kwa kuna upande anahusika. Unajua?
Yeye atakuwa anahusika pande zote mbili.
No. Yes, anahusika pande zote mbili.
Zote mbili.
Tunapozungumzia ZAWA, tunapozungumzia kwenye suala la ZAWA, tukizungumza maji anazungumza na pande zote mbili.
Tukizungumza maji Nungwi umemhusisha pande zote mbili, sio tukizungumza ZAWA.
Yes.
Tukizungumza maji Nungwi umemhusisha kwa sababu ZAWA anahusika na maji of course ya Zanzibar nzima, unaona.
Ndio. Ndio. Ya Zanzibar, ndio.
Kwa hiyo unapozungumza maji Nungwi umemgusa Mwalimu Apite.
Ndio. Mwalimu Apite ndio.
Kwenye mkutano juzi alikuwepo.
Alikuwepo.
Na kuna kitu chochote alizungumza juu hilo?
Unajua, nitasema si kwamba hakuzungumza. Unajua kuna nafasi zinazompa Mwalimu Apite azungumze. Kwa juzi yeye alikuwa ni mwanaharakati na tayari alishasemewa na nani? Na mwanaharakati aliyetanguliwa mwanzo.
Mwanaharakati sasa Sultani haja ilikuwepo kwa sababu yeye kama tulivyozungumza na pande mbili.
Kwa hakukuwa na haja ya mwana ya ndio. Ndio. Ndio.
Yule mwanaharakati alizungumza mwanaharakati, of course naye kama ni mwanaharakati atagusa hata ZAWA wenyewe ataigusa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye wajibu wake pale ni kwenda kuitetea ZAWA.
Ndio. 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 ZAWA.
Je, hatua zao ni zipi? Kwa sababu yote yaliyozungumzwa pale, mbunge kama umemsikia, ni harakati za serikali kuu, imetolewa ZAWA haijagusiwa.
Haijaguswa.
Kama yeye yenyewe ni taasisi ya maji, kwanza ilikuwa mbunge ilikuwa azungumzie, hajaigusia, alikuwa azungumzie.
Ya maji ni lazima azungumzie. Ndio zionekane jitihada zake zile.
Na Mwalimu Apite alikuwa anatakiwa naye azungumze chochote kuhusu ZAWA, kwamba kuhusu upande wa ZAWA kuna moja mbili, yaani kama ni mwakilishi kwamba kuna hivi kuna hivi.
Ndio, ndio.
Aidha, kwa sababu tayari anajua kutakuwa kuna mkutano wa mbunge ambao tayari unahusu masuala ya Nungwi, atajua unahusiana na nini.
Ndio.
Kwa ina maana tayari atafute ripoti ambayo tayari anaweza kuwasilisha, amwambie mkuu wake kwamba huko kwetu kutakuwa na mkutano, je, unasemaje?
Ndio.
Na huu mkutano utahusu sekta yetu katika taasisi yetu, tutataka tujitetee pale, tuzungumze.
Maji.
Kwa hiyo kinamna moja ama nyingine haijagusiwa.
Alitakiwa aongee.
Yes, of course, kwa upande wa ZAWA, sio kwa upande wa harakati. Bwana harakati alizungumza, lakini kwa upande wake alikuwa azungumze. Aidha kwamba awepo, sikumuona mtu wa ZAWA pale, sidhani kama alikuwepo, isipokuwa ni yeye.
Kiuhalisia. Ndio, ndio. Ndio.
Kiuhalisia alikuwa kiufuatiliaji kwenye taasisi yake, ndio ule uzito ambao tayari tunazungumza, ilikuwa azungumze kwenye taasisi yake kwa kuwakilisha bosi wake kwamba akapata ruhusa ya kuzungumza, aidha bosi wake aje pale azungumze.
Ndio. Ndio. Kwamba kapata, ndio, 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 ndio. Ndio.
Lakini kwa nini haikuwa na hivyo? Kwamba ilitakiwa sasa, kwa sababu mkutano ulihusisha mkuu wa wilaya, alipata dharura kwa mujibu wa maelezo pale, mbunge, lakini unahusisha ni serikali nzima, masheha, diwani alikuwepo, ZAWA alihusika kwa sababu ya mada kuu hasa kubwa ni maji, na sasa hivi ndo hatuna kabisa, unaona.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Ndio. Masheha, madiwani, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hilo miongoni mwa tatizo ni hicho ni kipande cha sekta taasisi ya serikali, kwa ina maana pana tatizo hapo.
Ndio. Taasisi, ndio, ndio.
Wale wale wa upande wa serikali. Sasa mimi ninachokishangaa hakuna mtu hata mmoja ambaye tayari alihoji tu jua swala hilo.
Ndio. Sawa.
Lakini tuache hapo kwanza, tuende tukaone wadhamini, then baadaye tutarudi.
Tutarudi.
Ila mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina ni Michibabu. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment. Kwa siku ya leo mimi niko na King Sultan.
Ndio.
Tunaenda kuona wadhamini kidogo, then tutarudi. Ila nikukumbushe tu wadhamini wanasema kwamba Smart Center ni mpango mzima.
Tutarudi.
Kwa hiyo ndugu ambaye tayari unahitaji kuongeza elimu, lugha, hasa tuna mabeach boy kwetu huku kuna wazungu nini, kwa kama hujui lugha kidogo inakuwa mtihani, unaenda beach kule.
Naomba utumie kauli ya kwamba Smart Center ni mkombozi wa wanyonge.
Mkombozi wa wanyonge ndio inakomboa wanyonge, pia wafanyabiashara kama yeye wajasiriamali.
Yes. Wajasiriamali.
Kama unakuwa kidogo unaona hesabu zako haziko vyema katika biashara yako, unaweza ukaona nani Smart Center wanaweza wakakuelekeza namna gani ya kudili na biashara yako, na baadaye ukapata faida ukaenda vizuri.
Ndio. Ndio. Na kikubwa zaidi haiko kwa vijana tu, ipo hata kwa wazee.
Ndio. Ni kweli.
Mzee yoyote ambaye hajui kusoma na kuandika,
Wale wanaita memkwa.
basi hiyo pia huduma ipo, na usijisikie uzito.
Ndio.
Fika pale, kuna maelezo zaidi.
Bwana, tuwasikilize Smart Center wenyewe wanasemaje. Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina naitwa ni Michibabu. Hapa nilipo niko ndani ya darasa la kompyuta, na nyuma yangu huku kama unavyoona kuna wanafunzi ambao tayari wao wanajifunza kompyuta. Hii ni Smart Center, kituo ni Smart Center. Wao wanafundisha elimu mbalimbali, elimu za lugha, kompyuta, lakini pia kwa wale wajasiriamali pia wanafundisha ujasiriamali, wafanyabiashara wote wale. Kwa hiyo yote yule anahitaji kujifunza lugha ama kujifunza mafunzo ya kompyuta ya ujasiriamali, basi hawa Smart Center ni watu ambao tayari ni wazuri sana kwa kufanya wewe uwe more smart. Kitu kimoja tu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, ningalikuomba kama unataka kujikomboa na utumwa, njoo Smart Center ujifundishe ujasiriamali ili ukajiajiri mwenyewe. Don't learn to be slave, learn to be a king. Smart Center ni mkombozi wa maisha yako. Okay, mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, baada ya kuwaona wadhamini na kusikia kitu gani wanachokisema, tunakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare channel yako pendwa ya The Planet Media.
The Planet Media
Tukiendelea katika kikao cha juzi, pale kuna kitu kilizungumzwa.
cha juzi, ndio
Alikuja mheshimiwa Sheha alikigusia, akaja akagusia mheshimiwa diwani, lakini na mbunge akakigusia.
akisisitiza, ndio
Kuna hiki kinagusa sehemu zote. Kuna hawa watu ambao tayari vijana ambao tayari wanavuta bangi, wanapiga unga. Hii kesi ilizungumziwa kubwa, sasa kukawa kuna kamata kamata. Mbunge pale alizungumza kuna kamata kamata, akazungumza kwamba watu wasio hatia waachiwe. Tumsikilize kidogo namna gani alivyokuwa akasema kuhusu ile kamata kamata ya watu ambao tayari vijana hawako na hatia.
Jana mimi sikulala. Jana sikulala Mheshimiwa Sheha. Wewe kama umelala, mimi sikulala. Kuhusiana na matokeo ya kamata kamata. Tunajua hatuifundishi jeshi la polisi ufanyaji wake wa kazi. Wanafanya kwa nafasi yao. Lakini masheha wetu mna nafasi kwa sababu ndio ngazi ya kwanza ya serikali. Yanapotokezeshea kama hayo, shauriana nao. Inapokuja process ya kukamata kamata ni nzuri, kwa sababu sisi ndio tunasema Nungwi kuna wahalifu wengi. Inapokuja process ya kukamata kamata, akamatwa hata kila mtu, hata wewe sheha ukiwezekana kamatwa, peleka ndani. Lakini mwisho wa siku, kwa kuwa nyinyi wenye ngazi na mnawajua watu, piteni muwahabarishe, semeni jamani, Mheshimiwa RPC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeshafanya kamata kamata, lakini kuna watu humu hii kamata kamata, wao wanakuja kukamata hawajui. Si kwamba kila anayekamatwa katika mazingira yale ni mhalifu. Hivi leo hapa wewe kwa wajumbe wako wengine wa kamati gani wale? Wale polisi jamii wapo ndani, uongo? Wengine inawezekana wapo ndani. Sasa askari jamii unamweka ndani tena kisa kamata kamata, maana yake nini? Kesho kuna utaenda kumtumikisha. Huu ni mfano. Maana yake nini? Ombeni kuzidisha maushirikiano wa karibu. Mwisho wa siku Tunaweza kuja kuwajenga usugu hawa wananchi. Hawa mheshimiwa Sheha, mheshimiwa Sheha mtaji kwa hawa ndio tunawategemea watuletee taarifa za nani mhalifu. Mimi nakuwa Dodoma, wananiambia mheshimiwa mbunge, kuna mtu anauza madawa haya madawa, na mimi naenda wakati mwingine naongozana nao, tunaenda kukamata madawa hawa wananchi.
Sa okay, unaona hapo mbunge alichokizungumza kwamba inaonekana kamata kamata ipo na sio mbaya kukamata vijana ambao tayari watakuwa wanavuta bangi, hawana kazi, wanatembea ovyo, lakini kuhakikisha wako na hatia, kwa sababu inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao tayari wanakamatwa hawana hatia.
Ndio. Walikamatwa bila hatia.
Kwa pia alizungumzia kuhusu suala la masheha kuwatendea haki wananchi wao, alisisitiza kusimamia haki ya wananchi wao.
Masheha kuwa ndio kulisimamia. Ndio.
Lakini sasa hii kamata kamata, wewe unaizungumziaje Nungwi yetu na upande wako wewe unalionaje hili swala?
Unajua swala la Nungwi liko hivi. Unajua Nungwi imekuwa kama ingelikuwa ni chombo fulani ambacho labda kama ni gari kama nini, basi ingekuwa tayari kimejaa kinacheuka.
Kinacheuka.
Sio, umenifahamu vizuri eh? Na kwa sababu gani? Tumekosa mpangilio sahihi. Sio, umenifahamu? Mimi nashukuru jitihada za masheha wa pande zote mbili. Mimi nashukuru wale wote ambao wanalisimamia hili. Ila kuna kitu kimoja tu labda nitoe kama wazo au ushauri ambao kwa hisia zangu nahisi tunakikosa. Tayari tumeshakosa mpangilio huku mwanzo. Sio, umenifahamu eh? Na tunazungumza sana lakini tunakosa utendaji wa kile ambacho tunafanya nini? Tunakizungumza.
Tunakizungumza.
Narejea tena kusema kwamba Nungwi kuna kamati tofauti. Umenifahamu? Kuna ngazi tofauti. Nilizitaja hapa, kuna wazee, kuna walimu, kuna taasisi za kiserikali, kuna labda kuna nyingi tu ambazo zipo ambazo zinajulikana zinaweza kuhusika na kusimamia hili suala. Sisi tumefahamiana.
Ndio.
Kinachokosekana ni muunganyiko.
Yaani hili kama linarudi kule kule kwenye lile swala la kwanza tuliloliacha.
Hapa nazungumzia muunganyiko. Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Nini?
Muunganiko,
Muunganyiko. Kinamna gani muunganyiko? Tunapotaka kutibu tatizo la Nungwi, ni lazima sote, pande zote, tuwe kitu hichi kimoja na tutengeneze mikakati ya kiutendaji, kwa sababu sasa hivi kiukweli wizi, uvutaji, yani madawa ya kulevya, yani suala la mmomonyoko wa maadili, yani mpaka
uingiaji wa watu holela.
yes. Na mashehe wanajitahidi kupiga kelele kwamba kila mpangaji kuwe kuna hivi kuna hivi, lakini lazima kuwe kuna sistimu ya kumjua kwamba
Sasa nani? Okay. Hapa na ngoja niulize. Hapa wanahusika juu ya hili swala kwa sababu hapa kuna vitu vingi tumeviingiza pamoja juu ya mmomonyoko wa maadili, lakini juu ya hawa watu ambao tayari wanavuta mabangi, magunga, wanapiga, unaona.
ndio wa maadili, ndio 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 ndio
Lakini lina upana wake, kuna mambo mengi yanafanyika.
ndio, kuna mengi, ndio ndio ndio
Sasa hili kwa huko ambako tayari tumeelekea, wewe unadhani kwamba ni wananchi husika ambao tayari wanapangisha majumba wao wanasababisha haya, ama kwanza kuna wale ambao tayari wanapangisha, lakini pia kuna wale ambao tayari Sultani, wewe una rafiki labda pengine una uko aliko, njoo Nungwi kuna issue sasa, kuna dili au issue ndio mpango mzima, Nungwi njoo.
ndio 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 ndio
Yani zile huyo si mpangishaji, lakini alimwambia, au yeye mwenyewe alitoka anapotoka akaja Nungwi, ushafahamu.
ndio
Alipofika Nungwi hana pa kukaa, hana pa kulala, hana kazi. Kitu cha kwanza atalala nje ya milango ya duka. Mji wote unakuwa hivyo, actual mara nyingi inakuwa hivyo.
inakuwa hivyo
Lakini je, wewe unadhani haya matatizo kweli iko kwa wapangishaji tu ama hawa unaosema kwamba wanajitahidi masheha?
kwa wapangishaji. Unajua kitu kimoja, wapangishaji wanahusika, lakini kwa asilimia chache. Kinamna gani? Waheshimiwa sheha walitaka kujua unampangisha chumba mtu, lazima umjue ni mtu wa namna gani. Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Umjue ni mtu wa namna gani. Kama haitoshi ni mtu wa namna gani, je, ana kazi gani? Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Unaenda mbali zaidi mpaka umjue pale anapofanya kazi ni sehemu gani. Ukinikodisha mimi Nyumba yako, sina kazi, hunijui nafanya kazi.
Kabla hatujaenda Sultani, mimi naona kama hili ni jambo la pili ambalo tayari italazimu tutafute kamati ya sheha ili tuweze kujua taratibu gani wanazohitajika kupaswa kuzifanya kwa mtu kama huyu ambaye tayari labda pengine hapa hana kazi, amekuja hajui pa kulala, au amekuja ana pa kulala lakini hajafuata utaratibu.
Ndio, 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 ndio,
Wao wajibu wako ni nini? Wajibu wao ni nini kufanya? Kwa sababu nimesema hivyo tayari kuna vitu nimeviona kwamba labda unaweza ukaenda kwa sheha, labda wewe unapangisha nyumba, kwamba nimekuja na mpangishaji huyu hapa, na huyu atajieleza pale, wewe ni nani, unatokea wapi, ehe, utaratibu wako umeingia vipi, mbona sina nini, karatasi yako iko wapi?
ndio, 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 ndio.
Vitu hivi wewe unadhani wanavifanyia kazi masheha?
Na ndio maana nikasema vipi tumekosa mpangilio, sio umenifahamu?
Ndio.
Ingawa tumechelewa, lakini tuna uwezo wa kupunguza hii system, tunaweza kupunguza idadi ya magoli tusifungwe nyingi, sio umenifahamu?
Baba, magoli labda ukimbie golini tu, lakini kwa kufungwa nyingi tusha.
Na no. Sasa inakuja ile kwamba we angalau ufike pale pa kipa tu ujiangushe.
Ndio.
Kazi ya refa kutoa penalty si kazi yako, lakini pia pale golini vipi hatunafika.
Ujiangushe, ndio.
Umenifahamu? Huwezi kumlaumu refa. Sasa niongelee kitu kimoja. Unajua hili swala halipo tu labda kwa watu labda tukasema waingiaji, hili swala limekuja mpaka kwa sisi nani wenyeji, sijui umenifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo hili swala lina upana wake kama ulivyoongea, lina upana wake, lakini tuna uwezo wa kupunguza nini idadi ya magoli endapo tutatengeneza unit, tukikaa pamoja, tukiwa sote kitu hichi kimoja, ngazi za serikali na humu mitaani.
Ndio.
Unajua tunapotaka kulisafisha hili, tunapozungumzia suala la Nungwi hasa, ni lazima tuwe kitu sote, tuwe kwenye engo moja.
Kimoja. Sasa Sultani, kuna vitu unaweza ukaviaza kwa engo moja, lakini kuna vitu unaweza ukaviaza kwa ule wanasema muhimili wako mmoja.
Ndio, ndio,
Muhimili wa sheha, mimi naamini kwamba una uwezo wa kufanya hivyo ukasafisha safisha, lakini kuna jambo la muhali ambalo tayari litakuwa linafanyika, na kwa sababu wananchi ambao tayari wanakutwa na hatia wanakuwa ni walalamikaji sana. Unaona, sasa baada kuwa na kulalamika sana, huwa wanakutwa na muhali kiasi ambacho tayari huwa wanaongea sometime vibaya, unaona, kitu ambacho tayari sio cha kweli.
ndio, ndio,
Wananchi hao kwa ushahidi wanakuwa wanasema vibaya, wakati mwananchi yule anahitajika tu kufuata utaratibu.
ndio, ndio,
Lakini mi nadhani hiki masheha sio kitu, ngoja nimalize, sio kitu cha kusema cha kujali kuhakikisha pale sehemu, wakati wao wanafuata sheria, wazifuate sheria. Hata kama huyu mwananchi ataenda kulalamika, je, hapo ulivyokwenda wewe si huyo aliyekuwa amefuata sikafuata sheria? Na kama sheha labda pengine ameitwa, sasa yeye sheha akiitwa, si ataelezea mchakato mzima kwamba huyu alikuja ofisini kwangu, aliletwa labda na mpangishaji wake, lakini hakufuata sheria. Tulimtaka, si tatizo kuja hapa kukaa, tulimtaka afuate sheria, kwa sababu hata nyinyi serikali kuu mnatuhitaji tufuate sheria, si ataitwa, ataelezea.
ndio, ndio, ndio,
Sasa hapa kuna kama muhali fulani unatuletea shida. Sasa pale kunaanza kulaumiana wananchi na masheha, wananchi masheha.
pamoja na maisha, ndio,
Sasa mlango mkubwa, na nikwambia, wakiweza muhimili wa sheha wakiwa wanataka kusafisha, wana uwezo, kwa sababu sheha wanajua wana nyumba ngapi kila sheha na shehia wana nyumba ngapi walizokuwa nazo, na ndio maana wanapoenda wanaandika nyumba zile, namba za nyumba, wanajua namna gani wanaandika.
kila sheria, ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo kuna uwezo wa kamati ikaanza kupita, leo tunapita hapa nyumba zetu fulani.
ndio,
Je, hii nyumba ina wapangishaji au hii nyumba ina wenyewe wahusika?
ndio, na wenyewe wahusika, ndio.
Kama wapangishaji wangapi? Tunataka wapangishaji wote waliokuwemo humo, tunataka utaratibu ufuatwe. Aliyekuwa hajafuata utaratibu, tunataka tunampa siku za kufuata utaratibu ama ahame. Wewe unafikiria hilo lisingewezekana?
Hilo lingine zaidi la kuongezea, baada ya system hiyo, na kila ambaye kapangishwa anatakiwa atengenezewe, kuna system ya kutengeneza vipande fulani vya kumjua kwamba huyu kapangishwa na ana vigezo vya kupangishwa, ili tutakapokuja huku nje sasa kufanya survey ya watu ambao hawana nini, tukimkamata tukikuuliza, akisema umepangishwa, utambulisho wako uko wapi?
Ndio. Sasa ikifanywa na Na nimesema hivyo kwa sababu hiyo ni kazi rahisi na ina mifano, kwa sababu mfano hata watu wa afya wanapotaka kugawanya zile dawa zile, unajua wanapita nyumba baada ya, lakini viongozi wanaowapitisha ni masheha.
Ndio, ndio.
Kwa masheha wanajua hizi nyumba hizi na wapangishaji, hata kama na wanajua kwamba hawa wanaishi.
Masheha ndio wanajua kwamba hizi nyumba ndio,
Kwa nini usichukue hatua?
ndio
Na hatua wakati ziko kisheria, kwa nini usichukue? Kwa nini wewe? Kwa sababu eti huyu mtu anakulalamikia hivi. Hizi ni tabia zetu sisi binadamu tulivyo.
binadamu hatuachi, ndio,
Atasema hovyo, atasema yeye siji kwa sababu si yeye siji, mbona kuna hivi kuna hivi.
ndio
Sheria ilihitajika ifuatwe hata kama mtu atasema vipi.
ifuatwe, atasema ndio, ndio, ndio,
Unaona? Mujibu imefuatwa sheria, sidhani kama kuna tatizo.
ndio. Kuna tatizo? Hakuna, hakuna.
Unaona? Sasa hapo sasa ndio tutaenda kumpata kumjua kwamba huyu hana kazi.
Huyo hana kazi, huyo
Akienda kulalamika kokote anakolalamika. Je, wewe una sheria inafuatwa?
sheria inamuongoza.
Sheria yeye ana wajibu wa kuuliza. Je, wewe unadhani kwamba ni sahihi huyu hana kazi, anatangatanga, ni sahihi kwenda kule akakaa akazurura akaenda bichi akafanya poaching kwa wageni, unaona, akaiba, mara ujisikia mgeni kanyongwa, kuvuta bangi au kwenda kuiba kwa wananchi wenyewe.
Kanyongo akafanya nini?
Kuna vielelezo sometime, ndio ile tunasema utendaji, uwajibikaji, lakini pia na usemaji.
Ndio msemaji, ndio
Unataka kuwajibika, unawajibika, lakini si msemaji. Kwa hiyo uko katika sheria, lakini wewe ndio unakamatwa kwa sababu huwezi kusema, huwezi kuongea.
unakamata, ndio huwezi kusema ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hili swala mimi nadhani sheha kwa asilimia kubwa wangeweza kuhusika kwamba kama ni sehemu ya serikali kukamata, kwa sababu wananchi wao watakuwa hawa hawa wanakugeukia, kwa sababu wananchi siku zote wao wanaigeukia tu serikali, hata kama wao ndio wenye makosa, wao kazi yao kulalamika, siji hivi, siji vile vile, wakati wao ndio wanafanya hayo makosa.
Sasa wanageukia serikali, ndio, ndio. Ili mwananchi akuone wewe nini, asisitokee siku ukamkwaruza wakapata tatizo. Mimi kitu kimoja, kwa sababu tunaongea sana kwenye vikao sasa, lakini utendaji sasa, utekelezaji, mimi nafikiria hapa labda tunakwama wapi?
Mimi kwenye kukwama ni kama kile nilichokizungumza kwamba pasipofanyika huu utaratibu ambao tayari mimi nimesema haiwezekani.
Ndio,
Nakumbuka ule mkutano ilikuwa ni siku mbili, nilikuwa napata kuuliza baadhi ya wanaharakati, mwalimu apite, nilimuuliza vipi mkutano nini, ile project ilikuwa inafanyika imeleta mafanikio?
ndio. Mimi labda nikwambie kitu kimoja, ile project ilisitishwa na muunganyiko ule ambao niliongea mwanzo, ule muunganyiko wa taasisi zote kuunganyika kwa kitu hichi kimoja, na ndio maana wanasisitiza kitu kimoja.
Kimoja.
Unajua siku zote katiba, ile sheria ndio inayomfunga mtu, ile sheria ile ndio inayomfunga mtu.
Ni kweli. Kwa hiyo ikaja kuwa ni kikwazo.
Hakuna sheria, hakuna ile katiba ambayo inafuatwa, kwa sababu wewe ukikosa muongozo au elimu ya kutoa ule muongozo, atakaye kulaumu yoyote yule, utakuwa huna hoja ya kumwambia kwamba mimi nafuata hichi hichi.
Ndio.
Hamkuweka katiba, hakuna, hamna labda hamna sheria kwamba tufanye hichi na hichi kwa sheria hii na hii. Hicho ndio ambacho kinakuja kikwazo.
Ngoja mimi nitoe jua hili, nitoe fatwa ama ufafanuzi katika hicho nilichokizungumza.
Ndio,
Mimi nadhani kwa nilichokizungumza masheha nadhani wana wajibu mkubwa. Kama kitu kama kile kitakuwa kinafanyika, ngoja nimalize. Kama kitu kama kile kitakuwa kinafanyika, watapita, wasipite vile. Kwanza wasipite vile.
ndio, ndio.
Cha kufanya, kamati ya sheha ipite nyumba hadi nyumba, kama vile wanapokuja wakagawanya vidonge, wao ndio wanakuwa wana waongozaji wa zile nyumba. Kwa piteni upande huu, piteni upande huu, nyinyi mtachukua pande ile, mtapatia nyumba zote, nyumba za Nungwi mtazimaliza. Kwa kamati ya sheha ipite kama vile nyumba hadi nyumba kuangalia raia wake. Je, hawa raia humu katika nyumba hii wote nyumba hii wameingia kihalali? Swala la kazi na kutokuwa na kazi kwanza ni kitu chingine. Je, akaingia ni halali? Kwa sababu hata ukitaka kwenda nchi hapa kitaifa, ukitaka kwenda nchi ya nje, kitu cha kwanza unaulizwa huko nje unataka kwenda kufanya nini? Ili unatafuta pasipoti. Unakwenda nje, ukienda migration sijui wapi huko unatafuta nini kudai pasipoti, unaulizwa unakwenda kufanya nini?
Passport ndio. Unaenda kufanya nini?
Wewe ni mfanya biashara, wewe ni nani? Kwa hiyo kwa sababu washaingia ndani, tupite nyumba hadi nyumba, kamati nini, kamati ya masheha wapite nyumba hadi nyumba, wapangishaji wangapi?
Ndio,
Si wale wapangishaji wanakataa, wanakuwa wagumu kwenda wakitwa. Basi wao kamati ya sheha, kwa sababu ni wajibu wao, ni serikali inasimamia wananchi iwatendee.
ndio,
Kwa hiyo kamati ya sheha ipite nyumba hadi nyumba. Ushaona Sultani, wakipita hadi nyumba hii, nyumba hii ina wapangishwaji wangapi?
ndio, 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 ndio,
Mmoja hadi mmoja. Ehe, Nataka barua yako ya sheha, umewahi kufika, jina lako, upo katika orodha ya tunakutambua wewe mwananchi, umeingia kisheria, sawa, umeingia kisheria, unabakia pale,
Ndio. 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 Ndio.
umekuwa katika orodha ya bora. Kuna masuala ya mambo ya madaftari, watu wanaandika, mbona yanafanyika mengine, ili lisiweze kufanyika? Kwa nini hili nalo linaweza kufanyika? Kwa wanaenda nyumba nyingine, kwa wanahakikisha kwamba nyumba zilizokuwa zimepangishwa zote hapo, wananchi ambao tayari wanaishi katika nyumba hizo wana kazi zao, wameingia kiutaratibu.
Ndio. Ndio.
Hakukatazwi kwenda sehemu yoyote.
Ndio.
Kinachokatazwa kuto kufuata utaratibu, kwa sababu wanaoingia ni wengi, kuna matatizo wakati mwingine yanatokea.
Kufuata utaratibu, ndio. Ndio.
Wewe utahitajika ili uweze, linapotokea tatizo watu wajue wanafanya nini, kwa sababu siku zote unapopatwa ni tatizo, kama hauna mtu, serikali ndio mtu wako wa kwanza kukuhudumia, kukushughulikia.
Wanafanya nini? Ndio mtu wako wa kwanza, ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kwa hiyo mimi ningependekeza, hilo ni pendekezo langu na nasaha zangu, wapite nyumba hadi nyumba waweze kuwatambua wale watu kwanza, ni watu wa aina gani, kwa sababu humo ndani ya watu, humo ndani ya majumba mengine madanguro, mengine mnauzwa manini, shafahamu.
Ndio. Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Sasa wakiona kazi imekuwa kubwa kidogo, kwamba labda wakaenda kukutana nayo madanguro, ndio pale kamati sasa ya sheha wanaweza wakashirikisha jeshi la polisi ili kufanya safisha safisha. Mbona mkuu wa mkoa wetu aliyekuwepo Ayubu Kusini alikuwa anafanya kama hizo safisha safisha. Kwa zikikutikana hizo zinapita ile safisha safisha. Kwa wakisha watambua vile, ndio wanakuja kupita sasa na wale wanajamii ule mkutano katika taratibu za uvaaji, kwamba pale ulivyosema kwamba wananchi watatakiwa wawe na vitambulisho.
Ndio.
Kwa hiyo katika kipindi kile ni tangazo tu kusema kutoka mwezi fulani mpaka mwezi fulani tutakuwa na operation. Kwa hiyo mwananchi atatakiwa, mkazi anayekaa hapa Nungwi, kuna vitambulisho ambavyo tayari watakuwa wanapewa.
Ndio. Kuna vitambulisho maalum. Yes.
Anayejisikia kwamba yeye ni mgeni lazima awe na kitambulisho kwa muda huu.
Lazima afike kwa sheha achukue kitambulisho.
Kwanza awe na kitambulisho, kwa sababu kutakuwa kuna nini hawa nani tunaita nani jamii wale askari jamii ambao tayari wanapita, wao watakukutia na kitambulisho, watakuuliza una kazi gani, unafanya nini, kitambulisho chako kiko wapi, kama wewe ni wa hapa.
Ndio. Ndio. Kitambulisho. Ndio. Una kazi gani? Ndio, ndio, ndio. Ni kweli, kweli.
Hizo yanafanyika hata kwenye mataifa, unaona.
Ndio, ndio.
Nakumbuka kuna vijana wamoja waliwahi kukimbia, wenyewe wanaita stowaway, walikimbia wakaenda zao huko, lakini sasa wale vijana ilivyokuja imetokea operation ya na wengi wanakuwa sometime wanapata hivyo ya kamata kamata kusafisha, wakaja kukamatwa hawana vielelezo, ina maana wakarejeshwa. Ushafahamu, walirejeshwa. Kwa hiyo pale unapomkutia sasa operation kama ile, umemkutia mtu hajavaa vizuri, kaka hana kazi, una wasiwasi naye, una shaka naye, unamuuliza wewe ni nani kwanza, wewe ni nani hapa, unasubiri nini?
Unamuuliza kitambulisho chake ndio.
Okay, kama unasubiri, una kazi, unakaa wapi, kitambulisho chako kiko wapi?
Ndio. Kiko wapi? Ndio.
Hauna kitambulisho, wanaongozana naye kwa sheha, utaratibu unafuatwa kwamba wewe tunakuhitaji baada ya muda fulani, unakaa wapi kwa sasa hivi?
Mpaka kwa sheha unafuata, ndio.
Mimi labda sina pa kukaa. Ina maana huo hata 24 hour hawezi kukaa, kwa sababu kama ni mtu ambaye tayari analala nje mlango wa duka usiku
Unapewa, asipewe, hawezi kupewa. Kikubwa anapewa nauli, unampa, yes, yes.
kurudi, unaona, ili kama ni ama kufikishwa sehemu ambayo tayari atasema ametoka.
Ndio.
Kwa hiyo Sultani, mimi hayo ilikuwa ni maoni yangu kwa kuambia kamati ya sheha ama pia na jamii kiujumla, alafu na ile operation ndio ipite.
Ndio.
Sasa nimepunguza, si kama una cha kuzungumza ili tuweze kufunga.
Unajua mada tuliyojadili ni kubwa.
Ndio.
Kuna suala la wapangishaji wana matatizo yao, kuna suala la wanakijiji wana matatizo yao, kuna suala la masheha wana matatizo yao.
Wana matatizo yao.
Kwa kila moja tunatakiwa tulichambue kwa engo yake. Mimi nafikiria kwa sasa tufunge, siri nzito itakuja kwenye hivyo vipindi vijavyo.
Ndio. Okay, basi vipindi vijavyo, mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, utaweza kusikia mazuri mengi nikiwa niko na Sultani. Inawezekana kwa muda huo tutakuwa na Sada mama la mama.
Sasa yes, mama la mama, mlezi wa vijana.
Hapo tutakuwa pazuri sana, mlezi wa vijana wanasema Nungwi ini. Kwa hiyo nikwambie tu hatuna la ziada. Tutaonana mara nyingine Mungu akipenda, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare channel yako pendwa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Bye.